Lumala Mwanza mwaka 2020. Ondoka uangaze. Watu wa Nyakato naona mmetulia kabisa hapo. Sasa nafanya kwa ajili ya watu wa Nyakato tu. Haya, Lumala Mwanza 2020. Ondoka uangaze. Naam. Haya, mtazamaji wa Star Religion na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM kule Mbeya, asante sana kwa kujiunga nasi katika matangazo haya yanayokujia hapa. Sasa tunaenda kufungua kipindi chetu ama kipengele maalum cha huduma kuu kwa siku ya leo, cha matendo ya kanisa. Tunaenda katika kipengele cha huduma kuu, mtazamaji. Mara baada ya hapo vitafuata mfululizo wa masomo ya kaya na familia, lakini pia masomo ya afya na somo kuu kwa siku ya leo, mtazamaji, na kualika kwa moyo mkunjufu kabisa, karibu tuambatane sote katika mafundisho ya neno la Mungu kwa siku ya leo. Langu jina Yohana Benjamin, kwa uzuri kabisa nimwalike aliyejiandaa na ombi kuu kwa siku ya leo. Asante sana Morning Star Radio kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pia Rock FM kule Mbeya, asanteni sana kwa kusapoti hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Asante sana Bwana Kinyongo pale kwa kusababisha kipindi hiki kwenda kwa uzuri kabisa. Karibu.
Basi wapendwa katika Kristo, tusimame tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba mwema, Baba mtakatifu, Baba muumbaji wetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa namna ulivyokuwa mwema katika maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi tangia kuzaliwa kwetu, na katika siku zote za maisha yetu mkono wako haujapungua. Baba wa mbinguni, tunasema asante, jina lako na lihimidiwe milele zote. Wana na binti zako sasa tuko hapa, tunahitaji kupata chakula kinachotoka katika hazina yako. Tunaomba Baba wa mbinguni, watu wote watakaosimama hapa na kulinena neno lako, vipindi vya afya, kaya na familia na neno kuu, Baba ukawaongoze kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, na sisi wasikilizaji wa neno hilo likaweze kutusogeza karibu na kiti chako cha enzi. Wenzetu ambao hawajafika wako njiani na wanakuja hapa, basi ukawaharakishe ili tuweze kujumuika katika mkutano huu mzuri. Baba wa mbinguni, tuombe sasa tujiweke mikononi mwako na ufungue mioyo yetu na neno lako likaandikwe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu katika mioyo yetu, kwani tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amina.
Lumala mwaka 2020. Ondoka uangaze.
Lumala mwaka 2020. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa, tunaendelea kukualika wewe unayetutazama ukiwa sehemu mbalimbali. Kipindi kinachoendelea sasa ni kipindi cha afya. Naamini jana ulibarikiwa na somo zuri. Wakati namkaribisha aliyejiandaa na somo la afya, ningependa kuwakaribisha kwaya ya Nyakato. Kwaya ya Nyakato hii inapatikana katika jiji la Mwanza. Watakuja hapa na wimbo unaosema Kimbilio. Naamini utaendelea kubarikiwa sana.
Wakati kwaya ya Nyakato inapanda hapa, jana dada Jacqueline tulikuwa na somo la afya ambalo lilikuwa linasema kwamba kinga ya mwili sehemu ya kwanza, lakini leo tutakuwa na somo la afya kinga ya mwili sehemu ya pili.
Sehemu ya pili. Naamini tutazidi kubarikiwa na tutajifunza mambo mengi ambayo ninaamini kila mmoja aliyekuwepo siku ya jana aliyekuwa anafuatilia masomo haya aliweza kubarikiwa. Na somo la leo kama tulivyoambiwa ni kinga ya mwili sehemu ya pili. Endelea kukaa nasi ukibarikiwa na vipindi hivi.
Naam, ila mpenzi mtazamaji usisahau kuandaa peni yako na daftari, kwa sababu masomo haya yanayotolewa hapa ni masomo mazuri kabisa. Karibu na ubarikiwe.
Karibuni sana.
Sifa. Wote wakujia kwa ujasiri, kamwe hawatatahayarika. Bwana ukimbilio la ulimwengu, jina lako lastahili sifa. Wote wakujia kwa ujasiri, kamwe hawatatahayarika. Ni wewe peke yako kimbilio la watu wote, wewe peke yako msaada kwa wenye shida. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe peke yako kimbilio la watu wote, wewe peke yako msaada kwa wenye shida. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Utukufu, heshima vyote ni vyako, wastahili kuabudiwa. Jina lako milele na litukuzwe, mbinguni hata duniani pia. Utukufu, heshima vyote ni vyako, wastahili kuabudiwa. Jina lako milele na litukuzwe, mbinguni hata duniani pia. Ni wewe peke yako kimbilio la watu wote, wewe peke yako msaada kwa wenye shida. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe peke yako kimbilio la watu wote, wewe peke yako msaada kwa wenye shida. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe Bwana wastahili sifa. Ni wewe peke yako kimbilio la watu wote, wewe peke yako msaada kwa wenye shida. Ni wewe Bwana wastahili sifa. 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 Ni wewe Bwana wastahili sifa.
Lumala 2020. Lumala 2020. Wangapi wana furaha siku ya leo? Basi tupende kumshukuru Mungu kwa upendo wake na huruma zake kwa sababu ameruhusu tena siku hii ya leo wana na binti zake kuendelea kufuatilia mwendelezo wa masomo ambayo yameanza siku ya jana. Jana tulibarikiwa na somo la afya ambalo lilikuwa likisema kinga ya mwili. Kinga ya mwili. Kwa nini kinga ya mwili? Tuliona vitu vingi, tukaona kwamba kumbe Mungu alivyosema kwamba tazama kila kitu nilichokifanya ni chema sana, alimaanisha. Akamuumba mwanadamu, akamwekea kinga ya mwili. Na kinga hii lengo lake ni kumsaidia mwanadamu huyu kupambana na wadudu wanaomzunguka. Na tukataja wadudu hawa ni pamoja na virus, bacteria, parasite, fungus na wengineo wengi ambao wanajitokeza jinsi muda unavyokwenda na jinsi ambavyo hali ya hewa inazidi kuharibiwa. Tukaona kwamba kinga hii ya mwili imeundwa na vitu kadhaa na imegawanyika katika makundi. Tukasema makundi haya ni kinga ya mwili grupu la kwanza ambayo inaanza. Na hapa tukaona kwamba ngozi na vitu vingine kama vile utando katika sehemu mbalimbali za mwili yetu inasaidia kama sehemu ya kwanza ya kinga ya mwili. Na sehemu ya pili tukaona kwamba kuna antibodies na vitu vingine ambavyo pia na vyenyewe vinasaidia katika kinga ya mwili. Na sehemu ya tatu tukaona pia kwamba kumbe hii sehemu ya tatu yenyewe imetengenezwa maalum kwa ajili ya mashambulizi ya vitu maalum. Na baadaye tukaona kwamba kumbe pamoja na kuwa na kinga ya mwili tunatakiwa kufanya mambo kadhaa na kadhaa ambayo yatafanya kinga za mwili yetu kuweza kuwa imara. Na leo katika sehemu ya pili tutaenda ndani zaidi kufahamu kinga ya mwili. Na baadaye tutatoka na maazimio ambayo kwetu sisi itakuwa ni faida ili kuweza kuishi kwa amani, na tutakapoambiwa tuondoke tuangaze, tuwe tayari kuondoka na kuangaza. Kwa hiyo kinga ya mwili inatengenezwa na vitu vingi. Kingine ni chembe hai nyeupe, antibodies, ambazo ni protini zinazotengenezwa katika miili yetu. Kuna mfumo mwingine unaitwa complement system. Hii complement system ni muunganiko wa protini ambao unatumika kupambana na bakteria. Muunganiko huu unavyofanya kazi, unafanya kazi katika upamoja, katika umoja. Sehemu moja inapoanza, sehemu inapelekea sehemu nyingine kufanya kazi na inapelekea sehemu nyingine kufanya kazi, na mwisho wake inaleta majibu kwamba kiumbe aliyeingia katika mwili wako anakuwa ameweza kushambuliwa. Hiyo inaitwa complement system. Lakini nyingine inaitwa immune lymphatic system. Lymphatic system yenyewe ni muunganiko wa mifereji midogo midogo katika mwili, na wenyewe pia unahusika sana katika kupambana na wadudu. Pia sio kupambana tu na wadudu, pia kukupa taarifa kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa. Mtakubaliana na mimi wale ambao wakati wa utoto au umefanya kitu fulani ukajigonga kidole, utashangaa tezi katika sehemu zako za juu zinavimba, kuashiria kwamba kuna sehemu fulani wadudu waliingia, kwa hiyo wamekamatwa, wanashambuliwa kwa kupitia mfumo wa lymphatics. Lakini sehemu nyingine ni bandama, kwa jina la kitaalamu spleen. Yenyewe kazi yake ni kuchuja damu. Ni kuchuja damu. Kwa hiyo damu inapopita katika bandama inachujwa. Na kama katika damu hiyo kuna wadudu, bandama linachukua jukumu la kuwatoa na kuwashambulia na kuwateketeza. Kingine ni bone marrow. Bone marrow ni ile sehemu ya ndani ya mfupa.
Yenyewe kazi yake ni kutengeneza chembechembe hai za damu ambazo kazi yake ni kutembea katika mwili zikiwa na lengo la kusambaza hewa ya oksijeni kutokea kwenye mapafu, hivyo kuupa uhai mwili kuweza kupambana na wadudu. Lakini nyingine ni sehemu ya mwili ambayo inaitwa thymus. Yenyewe pia ina kazi ya kuchuja damu na kurekebisha utendaji wa chembechembe hai nyeupe za damu ambazo ni muhimu katika kupambana na wadudu. Tukaona kwamba kitu kingine ambacho kinahusika katika kinga hii ya mwili ni ngozi. Inahusikaje? Tafiti zilizofanywa zinaona kwamba ngozi inatoa mafuta ambayo kazi yake ni kupambana na wadudu wanaokaribia mwili, kwa hiyo kumaliza. Lakini kingine ni mapafu. Mapafu haya yana utando. Mtakubaliana na mimi, mtu yeyote anapopita katika mavumbi baadaye anakohoa. Anapokohoa anatoa vitu vyeupe. Vitu hivyo vinakuwa na nguvu ya kupambana na wadudu. Lakini si hiyo tu, nyuzi nyuzi au nywele zilizo katika mfumo wa hewa nazo pia zinafanya kazi ya kunasa wadudu ambao wanapita kupitia katika njia ya hewa. Lakini si hiyo tu, mfumo wa umeng'enyaji wa chakula katika miili yetu na yenyewe pia ina nafasi yake katika kinga ya mwili. Nafasi yake ni ipi? Unapokuwa umekula chakula chenye wadudu, wadudu hao wanapokwenda katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, kinachotokea ni kwamba asidi katika mwili, sana sana asidi hii kazi yake ni kuhakikisha wadudu hawa wanauawa na hawapati nafasi ya kuushambulia mwili. Na nyingine nyingi ambazo zinafanya kazi ya kukinga mwili. Je, kuna tatizo lolote ambalo linaweza likaikumba mfumo wa kinga mwilini? Ndiyo. Mfumo wa kinga mwilini pia mara zingine unaweza ukawa na mapungufu. Mapungufu haya yamegawanyika. Mojawapo linaweza kuwa ni wakati ule ambapo mfumo wa mwili wa kinga unapokuwa umegundua kitu kinakuja katika mwili, kwa lugha ya kitaalamu allergen. Mfumo huu una uwezo wa kuitikia, kutoa mwitikio wa nguvu, na hivyo mara zingine unapelekea mtu huyu kupata kitu kinaitwa allergy. Anapata kitu kinaitwa allergy. Na allergy hii wengine huwa hata wanapoteza fahamu, kwani inapelekea mishipa ya damu kutanuka, pressure kushuka, na wengine hata kuzimia. Si hapo tu, inaweza ikapelekea pia mwili kutokwa na vipele, kuwashwa na vingine vingi. Lakini nyingine ni pale ambapo mwili unashindwa kutambua tofauti ya mgeni na mwenyeji. Kumbuka miili yetu inakuwa inatunza kumbukumbu. Kwa hiyo wakati fulani kumbukumbu hizi zinaweza zikashangaa zikasema hiki kitu kilikokuja ni kigeni, kumbe si kitu kigeni, ni sehemu ya mwili. Na inapotokea hapo unakuta kwamba huu mwili unaanza kujila wenyewe. Na inatokea sana kwa wale watu ambao umri wao umeenda, yani wazee. Ndio maana utakuta nyonga zao zinauma, magoti yanauma. Hii inatokana na mwili kutokuweza kujitambua. Lakini kinga ya mwili pia inaweza ikashindwa kufanya kazi yake katika uhalisia, katika level inayotakiwa. Na hapa ndipo tunakutana na kitu kinachoitwa ukosefu wa kinga mwilini. Na huu ukosefu wa kinga mwilini unaweza ukasababishwa na maambukizi. Tunakumbuka kitu kinachoitwa HIV AIDS.
Inapoingia mwilini inasababisha mwili kutokuwa na kinga. Lakini pia inaweza ikatokea kutokana na matumizi ya dawa. Dawa tunazotumia. Kuna watu ambao kwa namna moja ya nyingine figo zao au sehemu fulani za miili zinaweza zikawa hazifanyi kazi vizuri, hivyo kupelekea wao kupewa viungo kutoka kwa watu wengine. Watu hawa huhitajika kupewa dawa za kufanya kinga zao za mwili zisiweze kufanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo kinga zao za mwili zinakuwa chini. Lakini si hiyo tu, inaweza ikatokana na mtu kuzaliwa na mapungufu ya kinga mwilini. Na mapungufu haya yanaweza yakatokea, yawezekana sehemu fulani ambazo za mwili zinazotakiwa kutengeneza kinga ya mwili hazifanyi kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mtu huyu anapatikana kuwa na upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo wapendwa, hivyo ndivyo Mungu wetu alivyotuumba. Hivyo ndivyo kinga zetu za mwili zinavyofanya kazi. Lakini kingine ambacho nilitaka tuweze kukitambua, tafiti zinavyokuwa zikifanywa zinagundua kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia mwili wa binadamu kuweza kutengenezewa kinga ya mwili. Na njia hii ni ile njia ya kupewa chanjo. Kwa njia ya kitaalam ni immunization. Kuna magonjwa ambayo hayana tiba, au kuna magonjwa ambayo yakikupata yanaweza yakakupoteza maisha yako yakakoma. Kwa hiyo wataalamu walikuja na mbinu za kutengeneza chanjo. Chanjo ni nini? Chanjo ni tiba ambayo wadudu wanaosababisha ugonjwa fulani wanahafifishwa, na wanapokuwa wamehafifishwa, mtu anapewa wale wadudu. Kwa mwili wake unaanza kutengeneza askari kupambana na wadudu wanapokuja wa aina ile. Kwa hiyo huyu mtu anatengeneza kinga ya mwili. Kuna magonjwa mengi ambayo yenyewe miili yetu hatuwezi kupambana nayo. Magonjwa kama homa ya ini. Watu wengi sana wamepoteza maisha yao kwa homa ya ini. Lakini habari njema ni kwamba homa ya ini inaweza ikakingwa kwa kutumia chanjo. Kwa kabla hujapata homa ya ini inakupasa upate chanjo. Lakini kuna magonjwa mengine kama kifua kikuu, pepo punda na mengine mengi, surua. Hayo yote pia yanaweza yakakingwa kwa kutumia chanjo. Kwa mpendwa, kama hujapata chanjo ya homa ya ini, fanya hima ukapate chanjo hiyo, kwa sababu utakapopata homa ya ini hautakuwa na nafasi ya kuitibu. Lakini pia kwa wale ambao wako katika umri wa kupata watoto, nao pia wanatakiwa wazingatie chanjo zote ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya, ili kwamba wanapopata wale watoto, watoto wao wawe salama. Mungu awabariki sana mnapokwenda kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba afya njema inatokana na maamuzi sahihi yanayotokana na uelewa. Kwa wale ambao hawajapata chanjo, wafanye hima wakapate chanjo. Wale ambao wako katika umri wa kupata watoto, wafanye hima wapate chanjo. Wale ambao wanajifungua wahakikishe pia watoto wao wanapata chanjo zote, ili watoto hawa wawe salama na maambukizi ya magonjwa ambayo yanaweza yakapoteza maisha yao. Mungu awabariki sana. Karibuni kwa somo jingine hapo kesho. Amina.
Lumala Mwanza 2020.
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze.
Lumala 2020.
Na mnatumaini mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaendelea kubarikiwa na masomo yanayoendelea. Na somo lililopita dada Jacqueline lilikuwa ni somo la afya ambalo lilikuwa linasema kinga ya mwili.
Kinga ya mwili sehemu ya pili. Naamini Wapendwa, tumeweza kubarikiwa na somo hili, na kipindi kinachofuata sasa ni uimbaji, na tunazo kwaya tatu ambazo zitaenda kutuhudumia hapa mbele zikija kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na kwaya ambayo itatangulia ni kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato kutoka hapa hapa Lumala, kanisa hili, na watakuja na wimbo unaosema Mwokozi Anazidi. Ni kwaya gani ambayo itafuata baada ya kwaya hii ya Lumala?
Naam, kwaya ya pili inayofuata ni kutoka kule Maduka 9 na watakuja na wimbo unaosema Haleluya.
Naam, baada tu ya maduka 9 kutoka hapa mbele watapanda pia vijana kutoka kanisa la Lumala. Hawa wamejipanga kweli kweli, nao watakuja na wimbo unaosema Mchungaji Mwema. Endelea kuwa nasi ukiendelea kubarikiwa na vipindi hivi.
Naam, karibuni.
Mwokozi anazidi kwangu kuwa mwema mno, kuliko vyote vya dunia na vya mbinguni, kuliko mafikara niliona yoyote, huzidi kuwa tamu kwangu mimi daima. Hatujajua bado, hatujajua bado yote ya Mwokozi, yote ya Mwokozi, yote utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Hatujajua bado, hatujajua bado yote ya Mwokozi, yote ya Mwokozi, yote utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni.
Nilipoona ulegevu mwingi rohoni, yu karibu kunituliza taabani mwangu. Mwokozi huyu nampenda, hunifariji, huzidi kuwa tamu kwangu mimi daima.
Hatujajua bado, hatujajua bado yote ya Mwokozi, yote ya Mwokozi, yote utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Hatujajua bado, hatujajua bado yote ya Mwokozi, yote ya Mwokozi, yote utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Naona yanipasa kumsifu Mwokozi aliyeng'aa kuliko nyota zote usiku, aliyeniridhisha hamu zangu rohoni, huzidi kuwa tamu kwangu mimi daima. Hatujajua bado, hatujajua bado yote ya Mwokozi, yote ya Mwokozi, yote utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Hatujajua bado, hatujajua bado yote ya Mwokozi, yote ya Mwokozi, yote utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele.
Yake afanya maajabu, hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna lugha wala mfano wa kulinganishwa na Bwana. Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Peke yake afanya maajabu, hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna lugha wala mfano wa kulinganishwa na Bwana. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Ndiye aliyeumba viumbe, ndege, wanyama na wanadamu. Jua na litawale mchana, mwezi, nyota vitawale usiku. Vitambaavyo na virukavyo vyatangaza ukuu wake. Ndiye aliyeumba viumbe, ndege, wanyama na wanadamu. Jua na litawale mchana, mwezi, nyota vitawale usiku. Vitambaavyo na virukavyo vyatangaza ukuu wake. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta.
Haleluya, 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 haleluya. Unastahili sifa pia heshima, utukufu wako Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Unastahili sifa pia heshima, utukufu Wako Bwana. Alituumba kwa mfano wake, akatuweka duniani, akatupa kutawala vitu vyote. Anastahili heshima, anastahili utukufu. Alituumba kwa mfano wake, akatuweka duniani, akatupa kutawala vitu vyote. Anastahili heshima, anastahili utukufu. Na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, tuziimbe sifa zake. Anastahili sifa pia heshima, utukufu wake Bwana. Na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, tuziimbe sifa zake. Anastahili sifa pia heshima, utukufu wake Bwana.
Talishukuru jina la Bwana, tasimulia matendo yake.
Tapaza sauti yangu, sitaacha kutangaza sifa zake.
Talishukuru jina la Bwana, tasimulia matendo yake.
Tapaza sauti yangu, sitaacha kutangaza sifa zake. Na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, tuziimbe sifa zake. Anastahili sifa pia heshima, utukufu wake Bwana. Na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, tuziimbe sifa zake. Anastahili sifa pia heshima, utukufu wake Bwana. Na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, tuziimbe sifa zake. Anastahili sifa pia heshima, utukufu wake Bwana.
Lumala 2020.
Ondoka uangaze. Na kwaya zilizopita natumai zimeendelea kutubariki kabisa, na kwaya iliyotoka ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Lumala. Hawa ni vijana wa hapa hapa kabisa.
Amina, tumebarikiwa sana na nyimbo zote ambazo tumepewa katika siku ya leo. Nyimbo zote zilikuwa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kipindi kinachofuata sasa ni hotuba au hubiri ambalo linaletwa na mchungaji Sengiyuva, na naamini kwamba kila mmoja atabarikiwa. Somo linalofuata sasa ni somo lenye kichwa cha somo kinachosema, je, unaweza kumwamini Mungu?
Naam, lakini mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nikukumbushe kwamba somo la jana lilikuwa linasema salamu kutoka Ikulu.
Na muda sasa huu tutakuwa tukiimba wimbo wa mkutano. Naamini kila mmoja wetu sasa ameanza kufahamu vizuri wimbo huu, na wimbo huu utaongozwa na kwaya yetu ya kanisa la Adventista Sabato Lumala. Na mara tu wimbo huu utakapokuwa ukianza, tunaomba tuliopo katika viwanja hivi tuweze kusimama, lakini popote pale ulipo, kama unatusikiliza na kututazama, nawe karibu tuimbe pamoja. Naamini kwamba tutazidi kubarikiwa.
Lakini mpenzi mtazamaji na msikilizaji na uliopo katika kituo hichi kikuu, niendelee kukukumbusha kwamba tunapatikana Facebook Lumala SDA Church Mwanza, lakini bila kusahau YouTube chaneli zetu Lumala SDA Church Mwanza, na bila kusahau Matendo ya Kanisa.
Naam, lakini pia katika channel yetu pendwa ya Star Religion ambayo inapatikana katika kingamuzi cha Continental na ni katika kipindi cha Matendo ya Kanisa tunabarikiwa na vipindi hivi. Karibuni sote tubarikiwe na tuzidi kubarikiwa na Bwana.
Amina.
Tusimame sote kwa ajili ya kuimba wimbo wa mkutano. Popote pale ulipo, karibuni na Mungu awabariki.
Tazama dunia inaomboleza na kudhoofika, giza limetanda, watu wagubikwa dhambi za pofusha, wasione nuru kamwe. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu wake Bwana Mungu umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, neno la Mungu taa na mwangaza. Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo. Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu nuru na jua la haki hutuangazia, nasi twakisi nuru toka kwake tuangazie watu watoke gizani. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu wake Bwana Mungu umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, neno la Mungu taa na mwangaza. Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo. Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe jioni ya leo katika mikutano yetu ambayo inaendelea katika viwanja hivi vya Lumala. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mikutano yetu inarushwa moja kwa moja kutoka hapa Lumala SDA Church ikiwa na neno kuu, ondoka uangaze. Katika mikutano hii tutaendelea kujifunza namna Mungu anavyotuhitaji kuishi katika maisha yetu na namna Mungu anavyotamani tuweze kufanya ili tuweze kuokolewa. Jana jioni tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linazungumzia habari za salamu kutoka ikulu ya mfalme. Na tukajifunza na tukaona namna mfalme anavyotualika na namna anavyotuma salamu zake kwa watu wake walioko ulimwenguni. Na hivi jioni ya leo tunakwenda kujifunza juu ya somo ambalo linasema, je, waweza kumwamini Mungu? Je, kuna haja ya kumwamini Mungu? Na kama kuna haja ya kumwamini Mungu, je, kuna miungu mingine ambayo inastahili kuaminiwa? Mungu Anajitangaza yeye kama mtu mmoja tu peke yake, kwamba yeye ni Mungu mmoja tu na wala hakuna mwingine. Wako watu wawili. Mmoja anaitwa Gagarin. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mtaalamu sana wa nyota. Na huyu mtu alipata nafasi ya kwenda kutembelea anga za juu. Na alipofika kule juu, akatembea, akatazama, majibu aliyokuja nayo hapa duniani, akasema sijamuona Mungu, na kwa sababu Mungu hayupo, na kwa sababu sijamuona Mungu, Mungu hayupo na siwezi kumwamini. Lakini mtu mmoja naye akaja na njia nyingine. Huyu mtu naye akapata nafasi ya kwenda juu mwezini, akaenda akaja na majibu yafuatayo. Anasema aliporuka akitoka kutazama ulimwengu katika nafasi ya anga, alisema hakutazamia kumwona Mungu kule juu, kwa sababu Mungu wa kweli amtumikiaye ni mkubwa sana, hawezi kukaa juu mawinguni au mwezini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anakuja na sura nyingine. Hawa ni watu wawili, wana mawazo mawili tofauti. Mmoja ana sababu ya kumwamini Mungu kwa sababu anatambua ya kwamba Mungu ni mkuu na ya kwamba vitu vyote vimeumbwa na yeye. Na kwa sababu vitu vyote vimeumbwa na yeye, anasema ya kwamba hawezi kukaa hapa kwenye kaanga kadogo. Na isitoshe, Isaya anasema dunia ni mahali pa Mungu kuwekea miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Akionyesha ya kwamba huyu Mungu ni mkuu. Huyu Mungu hawezi kufananishwa na miungu mingine. Leo tutakwenda kuona kwa nini umwamini Mungu. Kwa nini Mungu aweze kuaminika? Mungu aweze kuaminiwa. Kwa nini wanadamu tumwamini Mungu? Kwa nini tusiamini miungu mingine? Kisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini na nchi. Mungu anafaa kuaminiwa kwa sababu yeye ndiye muumbaji, na hakuna kilichofanyika pasipo Mungu kuhusika. Wanadamu tuko duniani hapa kwa sababu tumeumbwa na nani? Tumeumbwa na Mungu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 na mstari wa 27, Biblia yangu inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haleluya! Tunamwamini Mungu. Mungu anapaswa kuaminiwa kwa sababu tumeumbwa na yeye. Hatukutokea tu mahala ambapo kama wengine wanavyosema kwamba binadamu ametokana na nyani, lakini bado hawajaweza kutoa majibu ya kwamba nyani wa kwanza alitoka wapi? Hawajawahi kutoa majibu. Na kwa sababu hiyo Biblia inadhihirisha ya kwamba Mungu ndiye muumbaji, na kwa sababu Mungu ndiye muumbaji, anapaswa kuabudiwa, anapaswa kuheshimiwa, anapaswa kuonekana katika maisha yetu tukimheshimu, na wala tusimheshimu mtu awaye yote. Mungu anapaswa kuheshimiwa. Haleluya! Na ndiyo maana anasema ondokeni mkaangaze. Wale wote wanaomwamini Mungu, uwe katika majumba huko nyumbani, Mungu anaagiza ukishamfahamu nenda kamtangaze katika maisha yako, ukamhubiri, ukaongee maneno makuu, yale matendo makubwa Mungu ambayo amekutendea katika maisha yake. Mungu anafaa kuaminiwa. Mungu anafaa kuaminiwa. Kwa nini Mungu anafaa kuaminiwa? Kwa nini Mungu tusiwe na miungu mingine ya kuamini? Mungu anasema Zaburi sura ya 77. Zaburi sura ya 77. Biblia yangu inasema Zaburi sura ile ya 77. Naomba ufungue Biblia yako, Zaburi sura ya 77. Biblia yangu inasema Zaburi 77 fungu lile la 14. Biblia inasema wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu ni Mungu wa maajabu. Haleluya. Mungu anafaa kuaminiwa kwa sababu anatenda mambo makubwa, maajabu ambayo hayawezi kutendwa na mwanadamu. Na ndiyo maana tunapaswa kumwamini. Tunapaswa kumwamini kwa sababu Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha yetu ambayo mwanadamu mwingine hawezi kuyatenda. Ni Mungu peke yake. Lakini pia anasema yeye ndiye mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, wakiwa wamekaa kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 400, wametumikishwa kazi ngumu. Mungu akaona mateso yao, na baada ya kuona mateso yao, Mungu akasema nitashuka nikawaokoe watu wangu. Mungu anafaa kuaminiwa kwa sababu ana uwezo wa kuokoa. Mungu anafaa kuabudiwa, anafaa kuaminiwa kwa sababu ana uwezo wa kuokoa. Haleluya! Na anasema wewe ndiwe Mungu. E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakakuogopa. Vilindi vya maji navyo vikatetemeka mbele yako. I say, huyu Mungu si Mungu wa kuaminiwa? Hivi ni nani ambaye alishawahi kuona maji akaenda tu akayatazama halafu maji yakatetemeka? Nani? Ni mwanadamu yupi katika historia ya ulimwengu ambaye alienda tu baharini Akayatazama maji, halafu maji yalipomuona maji yakatetemeka. Ni Mungu peke yake. Huyu ndiye ambaye anafaa kuaminiwa, ambaye maji yalipomuona yalitetemeka. Kama maji yalimuona, vilindi vya maji vikamuona Mungu vikatetemeka, je, si zaidi ya wewe na mimi tukimuona Mungu tutetemeke? Mungu ni Mungu wa maajabu, na ndiyo maana anafaa kuaminiwa. Wapendwa, Mungu anafaa kuaminiwa kwa sababu anatenda maajabu. Lakini sifa nyingine ambayo Mungu anaisema, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8, anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja, Mungu Mwenyezi. Mungu anafaa kuabudiwa kwa sababu yupo. Haleluya. Mungu anafaa kuabudiwa kwa sababu yupo. Anajitangaza, anasema mimi nipo, niliyekuwepo na nitakayekuja. Kwa hiyo hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo wa kujitangaza kama Mungu wa mbinguni. Anasema yeye yupo na alikuwepo na yupo mpaka sasa na atakuja. Huyo ndiye anayefaa kuabudiwa. Sioni mtu mwingine wa kumwabudu. Sijawahi kuona Mungu mwingine anayestahili kuweza kuaminiwa isipokuwa ni Mungu wa mbinguni. Maana anajitangaza, anasema yeye yupo, alikuwepo, ni mwanzo na nini na mwisho. Anasema yeye kila kitu kilianzia kwake na hata mwisho utakuwa ni wake. Yeye ndiye atakayeweka mambo yote kufikia mwisho. Ni Mungu. Ikiwa kuna mwisho, Mungu aliviweka kwanza vikafikia mwisho pia. Mungu huyo ndiye anayestahili kuaminiwa. Hakuna Mungu mwingine, ni yeye tu aliye na uwezo wa kujitangaza. Anajitangaza, anasema mimi ndiye niliyeko, nitakaye kuwepo, na niliyepo, na ninayekuja. Sifa nyingine Mungu anayoisema, Mungu anasema Mungu Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhila, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Haleluya. Ngoja niwaambie, ipo miungu ambayo haina huruma katika ulimwengu huu. Iko miungu ambayo haina huruma, lakini Mungu ambaye anastahili kuaminiwa anasema ya kwamba yeye si mwepesi wa hasira, yeye ni mwingi wa huruma, yeye ni mwingi wa rehema. Hivyo mwanadamu anapokuwa amekosea, Mungu huyu ninayemleta kwenu anafaa kuabudiwa, anafaa kuaminiwa. Hakuna Mungu mwingine chini ya jua anayefaa kuaminiwa isipokuwa ni Mungu aliye na rehema, Mungu aliyejaa na huruma. Huyu ndiye Mungu ninayewaletea kwenu, ndugu mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Mungu huyu ninayemleta kwenu ndiye pekee aliye na huruma. Yeye anaita na anasema yeye ni mkweli. Haleluya. Na anasema uwatakase kwa ile kweli, Na neno lako ndio nini? Ndio kweli. Mungu hawezi kusema uongo. Haleluya. Huyu ndiye Mungu ninayemleta kwako jioni ya leo. Huyu Mungu ndiye ninayemleta kwako jioni ya leo. Mathayo sura ile ya 6 na mstari ule wa 9, Yesu anawafundisha wanafunzi wake kumuita Mungu nani? Baba. Na anasema, Baba yetu uliye wapi? Jina lako lifanywe nini? Jina lako litukuzwe. Sikiliza. Huyu Mungu ni baba yetu. Na mnajua sifa za baba. Mnajua sifa za nani? Huyu Mungu anayejitangaza yeye kwamba alikuwepo na yupo, yeye ametufanya sisi kuwa watoto wake, nasi anatuhitaji sisi tumuite Baba. Huyu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Huyu ndiye Mungu anayestahili kuaminiwa. Niwapendekezee huyu Yesu, huyu Mungu ambaye ulimwengu wote unapaswa kumfanya kuwa baba. Kuwa baba. Huyu Mungu ni baba. Siku moja katoto kamoja kalikuwa kamepanda kwenye ngazi. Zile ngazi zilikuwa ndefu sana. Na chini alikuwepo baba chini ya zile ngazi. Na yule mtoto zikapita mbwa nyuma yake. Yule mtoto akashituka. Aliposhituka akapiga kelele. Akasema, "Baba!" Baba yake alikuwa yuko karibu. Akafanya, "Mwanangu, ruka!" Maana alikuwa naye hawezi kupanda juu. Mtoto akajirusha mzima mzima kwenye kifua cha nani? Kwa nini? Kwa sababu aliamini ya kwamba hapo chini yuko nani? Yuko baba. Hapakuwepo na mtu mwingine. Na hivyo yule mtoto akasema, mimi ninajirusha kwa sababu chini kuna baba. Na huyu ndiye ambaye ametangaza, anasema wale wote waliomwamini amefanya kuwa watoto wake. Wote waliofanya nini? Waliomwamini. Sikiliza mpenzi msikilizaji, ukimwamini Yesu anakufanya kuwa mtoto wake. Hata kama ungelikuwa umetanga mbali, yeye yuko tayari kukupokea. Ndiyo maana nasema wale wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wake, nao ndio hao walitiio jina lake. Huyu Yesu ndiye ninaye, huyu Mungu huyu ninayeleta habari zake, ninamleta kwenu ili uweze kumwamini. Ninamleta kwenu ili uweze kumfanya kuwa baba. Na huyu ndiye Mungu ninayemleta kwenu. Siku moja, ngoja nikueleze namna Mungu anavyofanya watu kuwa watoto wake kwa dakika chache. Siku moja mtu mmoja alikuwa akisafiri. Na aliposafiri akiwa kwenye basi akaibiwa fedha. Hakuwa na fedha yoyote. Na alipofika pale nyumba, alipofika akiwa anaenda huko alikokuwa akienda, basi lilisimama.
Likaenda likafika mahali watu wakatoka wakaenda kupata chakula. Alipotaka kulipa akagundua ya kwamba hana nini? Hana pesa. Wale watu wa pale kwenye duka, kwenye hoteli wakamwambia, usituletee mchezo, tunaomba utupatie fedha. Akawaambia, wapendwa, nimeibiwa fedha na sijui mahali nitakapozitoa. Nimeibiwa. Sasa watu walikuwa wamekwisha kwenda kwenye magari, kwenye gari wamekwisha kwenda, akabaki mama mmoja na baba mmoja na mke wake na katoto, walikuwa wamebaki. Wakawa wanaangalia kile kinachofanyika. Ndipo yule mzee akaenda kwa kijana, akamwambia, kijana, ninakulipia, twende tuondoke. Wakaondoka. Miaka wakiwa kwenye basi, yule mzee akamwambia, kijana, ninakupa, lakini utarudisha fedha yangu. Kijana akasema, ninashukuru. Akaondoka. Gari walilokuwemo, yule mzee alikuwa na gari yake. Mzee alipoondoka, kafika kule mbele akapata ajali, akawa amepoteza maisha yake. Kijana yule siku zilipoenda akawa msomi, akasoma sana, mwisho akawa mkurugenzi wa kampuni kubwa sana. Na siku moja kijana mmoja akaingia ofisini akamwambia, ninaomba unisaidie. Akasema, mimi sisaidii watu wanaonuka. Siwezi kusaidia watu wanaonuka, siwezi. Akamwambia, baba, naomba unisaidie. At last mwishoni akamuuliza swali, kwani wewe ilikuwaje? Akamwambia, baba yangu alikufa kwenye ajali tukiwa tunatoka safari kwenda mahala fulani. Kwa kuwa yule jamaa alikuwa na kumbukumbu, akakumbuka ya kwamba yule aliyemsaidia ndiye aliyekufa kwenye ile ajali. Akiwa na kumbukumbu zile, akamkumbatia yule mtoto, akamwambia, wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, baba yako ni baba yangu. Mungu anatubadilisha na kutufanya watu wake kwa yale mambo makubwa anayotufanyia. Na anapotufanyia ndipo anasema tunapaswa kumtambua yeye kama baba. Na ukimtambua Mungu kama baba, yeye anakukaribisha. Ndiyo maana anasema katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 51, anasema, niite siku ya mateso nami nitakuitikia. Jioni ya leo ninapenda kukutambulisha huyu Mungu. Kama jioni ya leo unaona vyema kumwamini huyu Mungu, huyu Mungu ambaye habari zake zitanenwa hapa katika viwanja vya Lumala, nikukaribishe mahali popote ulipo, usimame tuweze kuleta ombi la pekee la kukufanya kumwamini Mungu na kumfanya na kumuita yeye kuwa baba yako. Yeye yuko tayari kukufanya mtoto wako. Kazi yako tu moja tu ni kumwamini. Wale ambao wanapenda kumwamini Mungu jioni ya leo, naomba wanyoshe mikono mahali pale walipo. Naomba wanyoshe mahali walipo mikono yao. Mkiwa umenyosha mikono yenu juu, nami ninaenda kuwaombea. Baba, watoto wako wamenyosha mikono yao juu wakiwa na nia moja tu ya kukuamini wewe. Maana wewe unatenda maajabu, wewe unatenda miujiza, wewe ni Mungu unayeokoa, Wewe ni Mungu unayesamehe. Wewe ni Mungu ambaye una rehema, si mwepesi wa hasira. Jioni ya leo na usiku wa leo ninapenda kuwaweka mikononi mwako wale wote walionyosha mikono yao wakikiri na wakisema, Bwana, tufanye kuwa watoto wako. Jioni ya leo ninawaleta mikononi mwako, ukawakubali katika jina la Yesu. Amen.
Wangapi wamebarikiwa na huduma hii kwa siku ya leo? Mnasemaje? Na imani mtazamaji umebarikiwa pia na huduma hii katika huduma kuu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Marudio haya yatarudiwa kesho saa 2 kamili usiku. Usikose kutazama Star Religion. Hii ni Matendo ya Kanisa, lakini pia Rock FM, bila kusahau Morning Star Radio. Asanteni sana Bwana Kinyongo kwa kusababisha kipindi kwenda kwa hewa. Sina la ziada mtazamaji, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kuwa na siku njema.